Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Chimwemwe Chiotcha ni professional boxing kutoka nchi ya Malawi. Tarehe 28 Januari mwaka huu 2023 ana kibarua kigumu cha kuweza kupepetana katika ulingo dhidi ya bondia Abdalla Paz wa Paz almaarufu kama Dulla Mbabe. Pambano litakuwa tarehe 28 Januari mwaka huu 2023. Umri wake, ana umri wa miaka 30 mpaka hivi sasa. Ameweza kushinda mapambano 17, amepoteza mapambano 11 na kutoa sare pambano moja. Chimwemwe Chiotcha yeye ni bondia mwenye nyota moja, anapigana katika division ya welter. Ushindi wake katika KOs ana asilimia 40 mpaka hivi sasa. Ameanza boxing mwaka 2006. Chimwemwe Chiotcha kuingia katika rekodi za bondia wa kulipwa kutoka nchi ya Malawi. Yeye alianza kurekodiwa mwaka 2006 ambapo pambano lake la kwanza lilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2006. Alipanda ulingoni pale nchini Malawi akipambana dhidi ya bondia Moses Mahilas, na pambano hili aliweza kushinda kwa point, pambano ambalo lilikuwa limekwenda raundi 8, na pambano lilipigwa katika ukumbi wa Sun Village Hotel Liwonde pale pale nchini Malawi. Lakini rekodi yake nyingine ambayo aliweza kufanya vizuri akiwa na umri mdogo tu ilikuwa mwaka 2002, ilikuwa mwezi wa pili tarehe 28 ambapo alipanda ulingoni dhidi ya Joel Mware, na pambano hili lilipigwa katika ukumbi wa Sun Village Hotel Luwindo. Aliweza kushinda kwa technical knockout, pambano ambalo lilikuwa na raundi 10 na aliweza kupata ushindi huo ndani ya raundi ya 7. Huyo ndio Chimwemwe, ambapo mwaka 2006 aliweza kupiga mapambano mawili ukiachana na pambano la mwezi wa 10. Alipanda ulingoni mwezi wa 12 tarehe 26 dhidi ya Musa Ajibu, na pambano hili lilipigwa katika ukumbi wa Lilongwe Community Center katika mji wa Lilongwe. Hili pambano aliweza kupoteza, alipoteza katika raundi ya 6 na alipoteza kwa knockout. Mwaka 2007 alikuwa na pambano moja tu ambapo alirudiana tena na bondia Musa Ajibu. Pambano hili pia aliweza kupoteza raundi ya 6 kwa kupigwa knockout, na pambano lilipigwa katika ukumbi wa Sun Village Hotel Liwonde. Mwaka 2008 alipanda ulingoni kwa pambano moja, na pambano hilo alipanda ulingoni ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2008 ambapo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Papecha Mkandawire, pambano ambalo aliweza kushinda raundi ya 3 na pambano lilikuwa raundi 10. Mwaka 2009 hakuweza kupanda ulingoni, alipumzika, alirudi ulingoni mwaka 2010 Januari 1 mwaka huu 2010 alipanda ulingoni dhidi ya bondia Arik Mwenda, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Sun Village Hotel, na pambano hili aliweza kushinda katika ushindi wa technical knockout, na aliweza kushinda ushindi huo ndani ya raundi ya pili tu. Pambano lilikuwa raundi 10. Mwaka 2011 alipanda ulingoni Chimwemwe, aliweza kushinda pia kwa technical knockout raundi ya 9 katika pambano ambalo lilikuwa raundi 10. Pambano lilipigwa katika ukumbi wa Lilongwe Community Center pale katika mji wa Lilongwe. Referee wa pambano lile alikuwa ni Salome Manyau. Pambano ambalo lilipigwa tarehe 30 Januari mwaka 2011 dhidi ya Alik Mwenda, manake pambano hili walirudiana. Mwaka 2011 pia akawa amerudiana tena na bondia Arik Mwenda, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Sun Village Hotel Liwonde pale, na aliweza kushinda kwa point. Pambano hili lilikuwa la raundi 10. Pambano lilipigwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2011. Mwaka 2011 pia akapata pambano lingine lilitangazwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2021, lakini pambano hili lilivunjika raundi ya 4 ambapo pambano hili lilikuwa raundi 8. Ilivyofika mwezi wa 9 wakarudiana pambano hili kwa sababu lilivunjika. Kwa hiyo mwezi wa 9 wakapanda tena ulingoni mwaka huo huo 2011, ilikuwa tarehe 4, Chimwemwe aliweza kupanda ulingoni dhidi ya Brian Mwando, na pambano hili aliweza kushinda Chimwemwe kwa technical knockout raundi ya 7 tu akawa amemkalisha, na pambano hili lilikuwa raundi 10. Pambano lilipigwa katika ukumbi wa Community Center Zomba. Mwaka 2011 mwezi wa 10 ilikuwa tarehe 9 alipanda ulingoni tena Chimwemwe dhidi ya Pius Kambembe, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Lilongwe Community Center, na pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout raundi ya pili, ambapo pambano hilo lilikuwa raundi 10. 2012 alichangamka mwezi wa pili tu akapata pambano, ilikuwa tarehe 5 dhidi ya Moses Mahiras, na huyu ni bondia ambaye alipigana naye mwaka 2006 wakati anaanza Mapigano yake. Kwa hiyo akawa amepata nafasi tena ya kukutana naye mwaka 2012. Kwa hiyo pambano lilipigwa katika ukumbi wa Motel Paradise Bright, na pambano hili aliweza kushinda Chimwemwe kwa ushindi wa knockout katika raundi ya 5, na pambano lilikuwa la raundi 6. 2012 pia akapata nafasi ya kupanda ulingoni kupambana dhidi ya Brian Mwenda, pambano ambalo lilipigwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2012, na pambano hili aliweza kupata matokeo mazuri kwa ushindi wa technical knockout raundi ya 4, na pambano lilikuwa raundi 8. Chimwemwe akawa amepata mafanikio. Chimwemwe akaja nchi ya Tanzania mwaka 2012, pambano lilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12, alipanda ulingoni mwaka 2012 dhidi ya Francis Cheka, bondia kutoka nchi ya Tanzania, lakini Francis Cheka aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Pambano lilikuwa raundi 12. Kwa hiyo Chimwemwe alikuja nchi ya Tanzania akapoteza dhidi ya Francis Cheka. Mwaka 2013 Chimwemwe akaja tena nchi ya Tanzania, pambano lilipigwa Jamhuri Stadium Morogoro, katika pambano la raundi 8 dhidi ya Francis Cheka. Chimwemwe akapoteza kwa mara nyingine tena kwa point na akawa amerudi kwao Malawi. 2014 alipata mapambano mawili, 2015 hakuweza kupanda ulingoni, 2016 akapata mapambano matatu, 2017 akapata pia mapambano matatu, 2018 akapata mapambano matano, ambapo katika mapambano matano alirudi tena nchi ya Tanzania kucheza dhidi ya bondia Twa Kasim Kiduku, na pambano lilikuwa limepigwa mwezi wa 4 tarehe 1 katika uwanja wa Jamhuri Stadium, na pambano hili aliweza kupoteza Chimwemwe kwa point, na pambano lilikuwa raundi 10. Chimwemwe mwaka 2022 alirudi tena nchi ya Tanzania, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa pili, alipanda ulingoni dhidi ya Idi Pialali, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Mrina Manzese, Dar es Salaam. Chimwemwe aliweza kupoteza kwa point, pambano ambalo lilikuwa raundi 10, na Chimwemwe akarudi kwao Malawi. Kwa hiyo Chimwemwe anakuja kucheza katika nchi ya Tanzania dhidi ya Abdalla Paz wa Paz Dulla Mbabe tarehe 28 Januari mwaka huu 2023. Lakini nchi ya Tanzania katika mapambano yake yote ambayo aliweza kuja, aliweza kupoteza. Pambano la kwanza alivyokuja Tanzania ilikuwa mwaka 2013, alicheza dhidi ya Francis Cheka akapoteza, pambano lilipigwa pale uwanja wa Jamhuri. Lakini akaja kucheza tena na Twa Kasim Kiduku mwaka 2018, pambano lilipigwa pia Morogoro Jamhuri pale Stadium, aliweza kupoteza. Akaja tena Tanzania Dar es Salaam pale Manzese, akapanda ulingoni dhidi ya Idi PRL na aliweza kupoteza kwa point. Kwa hiyo mapambano yake yote alivyokuja nchi ya Tanzania alipoteza kwa point. Sasa anakuja kucheza na Dulla Mbabe Paz wa Paz, pambano linapigwa pale Mkwakwani Stadium Tanga. Mambo yatakuwaje? Sisi tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa tarehe 28. Lakini Paz wa Paz Dulla Mbabe yeye kwa sasa ni bondia ambaye ana nyota 2 kidunia, yuko nafasi ya 137 kati ya mabondia 1393 katika division ya Super Middle. Kwa Tanzania yuko nafasi ya 3 kati ya mabondia 25. Katika mapambano yake ameweza kushinda mapambano 32, amepoteza mapambano 12, amedraw pambano moja. Ameenda raundi 206 mpaka hivi sasa. Karia yake ya boxing alianza mwaka 2013, ana umri wa miaka 29, Mtanzania, anapiga style ya Orthodox, makazi yake jijini Dar es Salaam. Anaingia ulingoni akiwa na ushindi mfululizo wa mapambano matatu ambaye aliweza kupigana, na hayo mapambano alikuwa amepigana mwaka 2022 mwaka jana, ambapo mwezi wa kwanza ilikuwa tarehe 15 aliweza kupanda ulingoni dhidi ya Aran Mrati, pambano ambalo lilipigwa pale Bagamoyo, alishinda. Lakini pia alipanda ulingoni mwezi wa tatu tarehe 20 mwaka 2022 dhidi ya Amau Haji, pambano ambalo lilipigwa Indoor Stadium Dar es Salaam, aliweza kushinda kwa KO, pambano ambalo lilikuwa round 6 na aliweza kupata matokeo ndani ya raundi ya 3. Lakini pia mwaka 2022 pambano lake lingine ambalo lilipata ushindi wa KO ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 25 dhidi ya Limbani Lano, pambano ambalo lilipigwa Jamhuri Stadium na aliweza kushinda raundi ya kwanza tu katika pambano ambalo lilikuwa raundi 8, alishinda kwa KO. Huyu Lano alikuwa ni bondia kutoka nchi ya Malawi pia. Kwa tusubiri kuona mambo yatakuwaje katika pambano hili ambalo litapigwa siku ya Jumamosi pale Mkwakwani Tanga tarehe 28 Januari mwaka 2023.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.